Ikiwa imesalia siku moja kabla ya kuhitimishwa kwa uandikishaji katika daftari maalum la wakazi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, mwitikio wa jamii ya Wahadzabe imeonekana kutokuridhishwa na uandikishaji huo, na huku wakidai wapate kitoweo ili waweze kujiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura.
Mfano kwamba leo sasa mimi naenda kujiandikisha, mama ndio anaenda kutafuta chakula au kwenda kutafuta matunda na mizizi. Baada ya mimi kuandikisha yeye, mimi akirudi na mimi kesho naondoka kwenda kutafuta chakula na yeye anaenda kwenda kujiandikisha, ili kwamba tuendane, ili kwamba tusikose hili zoezi la kuandikisha. Hizi sio mboga kwetu, hii ni chakula. Ina maana kwamba chakula kimeletwa hapa, ina maana kwamba watu wote watakuwa hapa na watajiandikisha, hata moja hatapatikana kwamba kukosa kuandikisha, kwa sababu ni chakula kimeletwa. Maanake sisi hizi nyama kama nyama sio kwamba ni mboga, huwa ni chakula, ndio chakula chetu. Maanake ndio maana kwamba tunakula nyama na mizizi na asali, ndio chakula chetu hichi.
Kweli kwa kuwa tumeletewa mboga leo, ina maana mimi kama mwindaji siwezi kutembea mahali popote. Kwa hiyo mimi nitasimama na tutaenda na tutawahamasisha ambao bado na watajiandikisha, kwa sababu leo mboga wanaye, hamna shida, chakula wanaye. Kwa hiyo sasa ni watajiandikisha wote waliyebaki kwa upande wa wazee.
Mkuu wa mkoa wa Manyara amelazimika kutoa nyama kwa kabila la Wahadzabe kusudi waweze kujitokeza kujiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura.
Nimekuja kuwasalimia
Zakwa hata sikwachana
na nimekuja kuwakumbusha kwamba tunatakiwa tukajiandikishe kwenye daftari la wakazi.
Zakwa liko heo na ibakai nakeni mwe akana beona wako daftari ko jamani.
Tunatakiwa tujiandikishe ili tuweze kuchagua viongozi wa kutuongoza kwenye kijiji chetu. Sisi kama serikali tunafurahi, na ndio maana mnaona sasa huku kwenu pia maendeleo yanakuja, miradi inakuja, maji tumepata, huduma za afya, hospitali. Lakini sasa tunapita kama hivi kuhamasisha tujiandikishe, tuchague viongozi ili waendelee kutusaidia kusukuma maendeleo yetu.
Endelea kucomment, kulike na kushare kupitia ukurasa wetu wa Ushuani Media kupitia YouTube, Instagram, TikTok na Facebook. Kote tunafahamika kama Ushuani Media.